Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tukae.
Mheshimiwa Baba Paroko, ndugu zangu waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Naamini kwamba leo ni Dominika ya 4 ya Kwaresma, tuendelee kumshukuru Mungu. Basi nimesimama mbele yenu kuwapa habari njema, hasa hasa katika tukio hili la uinjilishaji. Kwaya ya Mtakatifu Yasinta ina mwaka wa 5 sasa, lakini basi tumekuwa na mchakato mdogo wa kutafuta vitendea kazi. Katika hatua hizo Mungu ametubariki kufanikiwa kupata kinanda aina ya Casio. Kinanda hiki gharama yake sio kubwa sana, lakini ni mawasiliano yangu mimi mlezi pamoja na wanakwaya kutoka kwa ndugu zetu wanaoishi Dar es Salaam. Kwa maana hiyo basi kinanda hiki ni chombo cha uinjilishaji, na kuanzia leo tunakikabidhi kwa Baba Paroko akibariki, na kitakuwa mali ya kanisa kuanzia leo. Ninaomba mwenyekiti akichukue amkabidhi Baba Paroko kwa ajili ya tukio hilo. Makofi na vigelegele tena. Wakati uongozi unafanya tukio hilo, utaratibu wa jinsi na namna ya kukilipia kinanda hiki tutawaelezea baadaye, lakini ni gharama ndogo tu ambayo haitatuumiza. Lakini kubwa zaidi tumshukuru Mungu kwamba basi uinjilishaji wetu utakwenda katika hali ya furaha zaidi. Hatujaweka umeme bado, hakina betri.
Nanda ndo hiki hapa. Asanteni sana. Basi ndugu zangu, tuendelee na ibada ya misa takatifu. Lakini basi kabla ya kuanza misa yetu, naomba tubariki chombo hiki kiweze kutusaidia katika uinjilishaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu mwenye huruma awahuishe na kuwaimarisha kwa baraka zake na roho ya kujitoa na upendo mioyoni mwenu, ili mtembee bila hila katika maisha haya ya sasa na kwa furaha kuufikia uzima wa milele. E Bwana, tunakuomba ubariki kinanda hiki na watakaokitumia kinanda hiki katika uinjilishaji, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi ndugu zangu, tuanze ibada yetu ya misa takatifu tukianza kwa kukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, e Bwana, utuhurumie, utuhurumie Bwana, e Bwana, utuhurumie, ewe Kristo, utuhurumie, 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 ewe Kristo, tuhurumie, tuhurumie, ewe Kristo, utuhurumie, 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 ewe Kristo, tuhurumie, tuhurumie. Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, e Bwana, utuhurumie, utuhurumie Bwana, e Bwana, utuhurumie.
Nia katika misa hii ya kwanza kumshukuru Mungu kwa kumaliza novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia na kumshukuru kwa majibu aliyoyapata, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuombea pia marehemu Agustin Ikaji, Matiasi Filipo, Fides Kichiku, Sekunda Buli, imeombwa na Fides Kichiku. Nia nyingine kuombea marehemu Maria Paulo, Agostino Paulo, Felicia Piusi, Ibrahim Pesa Mbili, imeombwa na Stella Agostino. Nia nyingine kuombea marehemu Marcela Martin, Magdalena Mbeyu, Maria Kisampu, Teresia Tabu, imeombwa na familia ya Shukuru Richard. Nia nyingine kuombea marehemu Ivo Gacha, Agnes Mkusu, Atanasi Kimbuji, Felista Kunti na marehemu wote wa ukoo, imeombwa na Regina Njuu. Tuombe. E Mungu, kwa kazi ya neno wako umewaletea wanadamu upatanisho kwa namna ya ajabu. Tunakuomba ujalie jamii ya Wakristo izidi kuzijongea sikukuu zijazo kwa utayari wa ibada na imani hai, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo natoka kitabu cha kwanza cha Samueli. Bwana akamwambia Samueli, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Ikawa walipokuja, Samueli alimtazama Eliabu akasema, yakini Masia wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Yese akawapatia wanawe saba mbele ya Samueli.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatuketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mtu mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Neno la Bwana.
Ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki ya kweli. Mhakiki na nini mpendekezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yalikemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Neno la Bwana. Shangilia.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane. Yesu Alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyo hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema siye, wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Farisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, naye ilikuwa Sabato. Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo akasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao. Basi wakamwambia yule mtu yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake na huyo aliyekuwa kipofu, kisha wakapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu. Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena?
Ninyi nanyi mwataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye aliyenifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa na mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu anayefumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeliweza kutenda neno lolote. Wakajibu akamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, Je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa na vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Neno la Bwana. Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Dominika hii ya nne ya Kwaresma inaitwa Dominika ya furaha. Dominika ambayo tunaambiwa tufurahi. Tumesikia katika wimbo wa kwanza tukiambiwa kwamba furahi Yerusalemu, na mkusanyike nyinyi nyote mliokuwa na huzuni, mpate kushangilia ya kushibishwa kwa utamu wa faraja zake. Tunaweza kujiuliza ni kwa nini tufurahi kipindi hiki cha Kwaresma. Tulipoanza tuliambia kipindi hiki ni kipindi cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kipindi ambacho tunaendelea katika tafakari. Lakini leo katikati ya kipindi hiki tunaambiwa tufurahi. Tunaambiwa tufurahi kwa sababu gani? Zipo Dominika mbili ambazo ya kwanza ambayo tunaambiwa tufurahi kipindi cha Majilio ni Dominika ya pili ya Majilio. Ya tatu, sorry. Dominika ya tatu tunaambiwa tufurahi tukiwa katikati ya Majilio. Kwa nini? Kwa sababu tayari tunaambiwa Bwana yu karibu. Na katika Dominika hii ya nne pia tunaambiwa tufurahi kwa sababu tayari tumeshapiga hatua tukielekea sikukuu za Pasaka. Na ndio sababu kubwa hasa tunaambiwa siku hii ya leo tufurahi. Tunaambiwa furahini. Kwa nini? Kwa sababu tumepiga hatua. Na naamini kila mmoja wetu tumepiga hatua katika yale mambo tuliyoambiwa tuyafanye, tuliyasikia siku ile, siku ya Jumatano ya Majivu. Tumepiga hatua katika kufunga, tumepiga hatua katika kutenda matendo mema, tumepiga hatua katika kuwasaidia wenye mahitaji mbalimbali, lakini pia tumepiga hatua katika kufanya matendo ya toba. Ndio maana tunaambia kwamba tufurahi sasa, tunaelekea maliza kipindi hiki ili tuweze kuelekea katika sikukuu za Pasaka ambazo ni ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ndugu zangu, katika masomo ya leo ukiyasikiliza yanazungumzia upofu, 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 upofu. Katika maisha ya kawaida ya mwanadamu kuna upofu wa aina tatu. Upofu wa kwanza ambao tunausikia leo katika Injili, mtu ambaye amezaliwa Akiwa kipofu haoni. Sifu Yesu Kristo. Ambaye amezaliwa haoni, nafikiri hiyo tunaifahamu tulio wengi kwa sababu inaonekana kwa macho. Huo upofu wa kwanza ambao mwanadamu anao na tunaona, ambao wakati mwingine tunasema mtu huyu ana kilema kwamba hawezi kuona vizuri. Lakini upofu wa pili ambao tukienda katika tafakari za masomo ya leo ni upofu wa kiroho, kwamba katika hali yetu ya kiroho aidha tumezimika kabisa au hatuoni vizuri inavyotakiwa. Huo pia ni upofu. Lakini upofu wa tatu ni upofu ambao unaweza kuletelezwa kwa sababu ya vionjo vya kidunia. Inaweza kuwa nimekuwa kipofu kwa sababu ya pesa, nimekuwa kipofu pengine kwa sababu ya kazi, nimepata kazi nzuri nisione mambo mazuri kwa wengine, au nimekuwa kipofu labda kwa sababu ya ukabila, kwamba huyu pengine anahitaji jambo fulani lakini sioni kwa sababu ya ukabila. Yapo mambo mengi, pia huo ni upofu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo leo anajitambulisha kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Na ndiyo maana katika somo la Injili tunasikia akimponya huyu kipofu. Na anapomponya, swali la kwanza linalojitokeza kwa wafuasi wake kwamba sasa huyu kipofu ambaye anaponywa, nani alitenda dhambi? Yeye mwenyewe au wazazi wake au hata ndugu zake wengine? Ndugu zangu, lazima turudi kidogo katika historia ya wana wa Israeli kwa wakati huo. Walijaribu kuhusianisha matatizo ya wanadamu na dhambi. Kama mtu ni kipofu, waliamini kabisa huyo lazima atakuwa afanyaje? Aidha ametenda dhambi yeye mwenyewe au wazazi wake au ndugu zake wengine, na ndiyo maana yupo katika hali ile. Nafikiri tuna mifano mingi. Kuna wale wakoma 10 walikuwa wametengwa. Kuna magonjwa kama upofu, kuna magonjwa kama ukoma, kuna ugonjwa kama watu walikuwa hawezi kusikia. Wote hao walikuwa wanaunganishwa, matatizo yote yalikuwa yanaunganishwa kwamba wanateseka kwa sababu wametenda dhambi. Lakini Kristo anawaambia kwamba hapana, katika maisha ya mwanadamu matatizo yanaweza kuja tu, ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Lakini katika matatizo yale Kristo anasema kwamba ili yeye aweze kujidhihirisha kwa watu kwamba yeye ndo amekuja kuleta nuru kwa wanadamu na kuondoa ile dhana kwamba mtu anapoteseka basi ametenda dhambi. Ndugu zangu, tunapoendelea katika maisha yetu sisi pia tunapita katika changamoto hizo. Changamoto nyingi hasa za upofu. Naweza kuwa ni kipofu nisiweze kuona matatizo ya wengine. Wakati mwingine naweza kuwa kipofu nisiweze kuona hata uzuri wa jambo lingine ambalo lipo kwa mtu mwingine. Kimuuliza mtu, huyu mtu ni mwema, atakwambia ni mwema, lakini kuna jambo fulani, si ndio? Nikisema hii kwaya inaimbwa, anasema hii kwaya inaimbwa, lakini wanachelewa kwenye mazoezi, si ndio? Na ndivyo tumeumbwa hivyo. Sasa Kristo anataka leo tuweze kuona mazuri kwa wengine. Na ndio maana Kristo anaona upofu kwa huyu mtu na anamponya. Na angalia, fuatilia injili ya leo. Injili ya leo ni ndefu sana, lakini maswali yanaendelea kuja tu kumuuliza huyu mtu, umepona ponaje? Umepona ponaje? Kwa nini? Kwa sababu wanataka waone baya tu kwa yule mtu. Na ndugu zangu, na wakati mwingine maisha yetu ndio tuko hivyo, kwamba je, naweza kuona uzuri kwa mtu mwingine? Lakini sio kuona tu, pia naweza kufumbua au kuvumbua uzuri ambao upo kwa mtu mwingine. Na kitu ndicho nachokifanya siku hii ya leo. Ndugu zangu, hata katika somo la kwanza pia tunasikia Mfalme Daudi akiteuliwa, ambapo Mwenyezi Mungu anamuona kwa macho ya kiimani. Bali akasema kwamba upo pia upofu wa kiimani. Wao katika hali ya kawaida hawakuona hayo, lakini Mungu anamuona na kumteua kuwa kiongozi. Kwa ndugu zangu, tunapoendelea katika Dominika hii tujaribu kuona haya. Mara nyingi tunaishawatenga watu katika maisha ya kawaida, kwamba huyu yuko hivi, hatuoni nzuri kwake. Sasa Kristo anakuja anainua. Kristo anakuja kwa ajili ya kuwainua watu wengine, na huo ndio Kristo tunapaswa sisi kuishi ili tuweze kuishi kweli, tukiendelea kumtukuza Mungu, tukiendelea kumfuata Mungu. Tukiondoa haya yote ambayo nimesema ambayo yanasababishia upofu, tunaweza kuona mazuri kwa wengine. Lakini pia sio kuona mazuri kwa wengine, hata kwetu sisi wenyewe. Sifu Yesu Kristo.
Kuna mtu mwingine ana vipaji, ana mambo mengi mazuri, lakini hayaoni, anajidharau. Lakini huyu mtu pamoja ni kwamba ni kipofu, lakini kwa imani anaenda kwa Kristo kuweza kutafuta aone. Kumbe hata sisi katika maisha yetu tunapoona jambo fulani pengine hatuwezi, tumtafute Kristo ili aweze kutusaidia tuweze kuona mazuri hata katika maisha yetu. Na kwa kuona yale mazuri tunaweza hata kusaidia wengine. Sifu Yesu Kristo. Na katika parokia yetu sisi ndio tunaanza. Tunaweza tusione mazuri yaliyofanyika. Leo hii tunaona tumepokea kinanda. Naomba tujipigie makofi. Haya ni mazuri ambayo tutakuwa tuyaone katika macho ya imani. Na sio hayo mengi tu. Lakini katika Ukristo wetu tunaweza tukasema kwamba pengine hao waliofanya wanazo sana, si ndio? Wanaweza kuchezea au wameona kwamba tunao uhitaji katika maisha yetu. Na hiyo ndio macho tutakokuwa nayo, macho ya imani. Na kila siku kanisa letu linahitaji macho haya ya imani. Ndio maana Paulo katika somo la pili anasema mtembee katika nuru. Tembeeni katika nuru mkimtukuza Mungu. Tumetoka katika giza kwa kupitia ubatizo wetu, lakini tutakuwa tutembee katika nuru ile na kuacha matendo maovu na kuona mema. Hasa kubwa mimi sita tuone mema katika maisha yetu ya kila siku, lakini pia tuone mema kwa wengine. Tuone mema wengine wanapotenda, tuweze kuwapigia makofi, tuweze kuwapongeza. Lakini pia mimi mwenyewe nione kwamba yapi mema ambayo ninayo ndani ya maisha yangu niweze kusaidia kanisa. Ndugu zangu, tuendelee kuomba neema ya Mungu aweze kutusaidia kila wakati tuweze kutembea. Tumeshatembea majuma manne, lakini bado tuna majuma mengine mbele ambayo mpaka kufikia Pasaka. Tunahitaji kutembea katika nuru, tunahitaji kumtukuza Mungu na hasa kwa matendo yote yaliyo mema. Upofu, ndugu zangu, ule wa macho pengine sio shida sana. Upofu mkubwa tulio nao ni upofu wa kiroho. Sifu Yesu Kristo. Na huo ndio Kristo anasisitiza siku hii ya leo, kuona upofu ambao tunaweza kuwa nao wa kiroho. Na mtu mmoja alikuwa anasema kwamba wakati mwingine tunaweza tukawa tumekaukiwa kiroho kama vile kigae au kichungu au kama hii ni nini hii? Hii tairi hii hapa. Na ukishakaukiwa hivyo hatuwezi kuona mazuri kwetu, hatuwezi kuona mazuri kwa wengine. Kumbe kila wakati tunapaswa kujihimiza na kuhimiza wengine ili tuweze kuendelea kumtukuza Mungu na kuendelea kuona mazuri katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka katika maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu katika Kristo, Yesu alimponya kipofu na kumrudishia mwanga wa macho yake. Kwa muujiza huu alitaka kuonyesha kwamba yeye ni mwanga wa dunia. Tukifuata mwanga wake hatuwezi kupotea katika njia ya kuelekea mwanga wa milele. Tumuombe Yesu tukisema:
Giza katika maisha ya waumini wako, ili uwepo wako umulike katika maisha yetu. Tumwendee Yesu. Utufungue macho yetu tuone shida za wenzetu na kuwasaidia. Tumwendee Yesu. Uwaangaze wote wanaotafuta kuokolewa katika matatizo yao. Tumwendee Yesu. Utusaidie sisi tuwe mwanga wa dunia kwa kukushuhudia kwa mwenendo mwema. Tumwendee Yesu.
E Bwana, unatufungua macho yetu ili kukutambua wewe kama Mwokozi wetu na kuwajali watu wote kama ndugu zetu. Utusaidie kutimiza agizo la kuwa nuru ya ulimwengu, na kuomba hayo wewe unayeishi na kutawala na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu daima na milele.
Amina. Sadaka yangu kwako Mungu ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea kwa furaha dhabihu iletayo wokovu wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu tujalie tuiheshimu kwa moyo mwaminifu na kuitoa inavyofaa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa fumbo la umwilisho wake uliwaongoza wanadamu ambao walikuwa wakitembea gizani, akawafikisha kwenye nuru ya imani. Nao waliozaliwa watumwa wa dhambi ya kale akawafanya kuwa watoto wake kwa maji ya kuzaliwa upya. Kwa sababu hiyo viumbe vyote vya mbinguni na vya duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya, nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika tunakutukuza tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa, mbingu na nchi zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Barikiwa mwenye kuja, barikiwa mwenye kuja, mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo wa utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, jalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Ili atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada maombezi yao mbele zako. Na kuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Bernardini Mfumbusa, pamoja na maaskofu wote, waklelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe jambo lolote, tunapotazama tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana kondoo, mwana kondoo wa
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Bwana, nilipaka macho nikaona, nikaenda nikanawa, nikapata kuona, nikamwamini Mungu. Tuombe. Ee Mungu, unamtia nuru kila mtu ajaye katika ulimwengu huu, tunakuomba uziangaze nyoyo zetu kwa nuru ya neema yako, ili tuweze kuwaza daima yapendezayo dhama yako na kukupenda wewe kwa dhati, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea ujenzi wa kanisa jipya parokia ya Yohani Paulo wa Pili Bicha. Ee Baba wa rehema, kwa upendo wako mkuu uliumba mbingu na dunia na ukaweka mahali patakatifu pa kukuabudu. Ulimbariki mwanadamu hata pale alipoanguka dhambini, hukuacha kumwinua. Na wakati ulipotimia, ulimtuma mwanao wa pekee ulimwenguni kuja kutangaza ufalme wako kwa wanadamu wote. Sisi watumishi wako, waumini wa parokia ya Bicha, kwa shukrani kubwa
Tunayo nia ndani ya mioyo yetu kukujengea nyumba ya kutolea sifa na ushuhuda wa imani yetu. Ee Baba Mwenyezi, tunaomba ustahilishe kukujengea nyumba ya kukusifu wewe, ambapo watoto wako wapendwa watakuabudu.
tunakuomba ustahilishe kukujengea nyumba ya kukusifu wewe,
Ifanye nyumba hii iwe nyumba ya sala kwa ajili ya parokia yetu, iwe ni sehemu ambapo wenye dhambi watatubu na imani ya Wakristo itaongezeka, ili neema zimiminike kwa watu wote. Tunakuomba uiongoze mioyo yetu ikatae dhambi, ili sadaka yetu kwako iwe safi na kanisa letu jipya liwe ishara ya mbingu mpya, ambapo mwana-kondoo aliyechinjwa atatolewa sadaka ya kukusifu wewe.
Tunakuomba iongoze
Nawe Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, msimamizi wa parokia yetu, tunakuomba upeleke sala na maombi yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunazikabidhi juhudi na sala zetu kwa heshima ya jina lako. Ee Baba Mungu, uiongoze mioyo yetu ili tuwe na moyo wa majitoleo zaidi kwa ajili ya nyumba ya Mungu wetu Tunakuomba ee Mama Mtakatifu wa Mungu, kwa maombezi yako
wa mbinguni. pamoja na yale Baba yetu wa mbinguni
Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili,
ili tuweze kufurahi ndani ya kanisa jipya.
Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo anayeishi na kutawala Mungu milele na milele.
Yesu Kristo mwanao
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Mama wa Kanisa, Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Usafi wa kanisa Jumamosi ijayo utafanywa na Jumuiya Mtakatifu Cecilia. Jumuiya Mtakatifu Gemma Galgani wanaombwa kujiandaa. Tangazo la pili. Sadaka za Dominika iliyopita ilipatikana jumla shilingi 41,500. Thamani ya vipaji ilikuwa shilingi 41,500. Harambee kwa ajili ya kurekodi nyimbo za utoto mtakatifu ilipatikana jumla ya shilingi 200,000 na ahadi shilingi 300,000. Tangazo la tatu. Bahasha za Kwaresma zingali zipo. Viongozi wa jumuiya ambao hawajachukua wafanye hivyo mara baada ya baraka ya mwisho. Wafuatao ni wasomaji wa vituo vya njia msalaba Ijumaa ijayo. Kituo cha kwanza Lucia Tomasi, kituo cha pili Mary Nchira, kituo cha tatu Ana Mganga, kituo cha nne Ana Damasi, kituo cha tano Maria Emmanuel, kituo cha sita Cecilia Isa, kituo cha saba Teresia Sware, kituo cha nane Antoni Mwenda, kituo cha tisa Roda Maria Tabu, kituo cha 10 Yohane Mrimi, kituo cha 11 Maria Augusta, kituo cha 12 Ana Majengo, kituo cha 13 Fredi Corneli, kituo cha 14 Josephina John. Mwisho wa matangazo. Nimkaribishe mwenyekiti anayo ya kutushirikisha. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo hii tuna wageni. Ugeni huu ni wa WAWATA Jimbo. Tunaye makamu mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Katoliki la Kondoa, lakini pia yuko katibu wake. Nitawakaribisha kwa ajili wanene nasi lile walilonalo. Ni mgeni mkubwa huu. Lakini kabla ya hapo, labda tumalize vitangazo vyetu vidogo vidogo, sisi tukachafua yale mazuri waliokuja nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Dominika ijayo, Dominika ya 5 ya Kwaresma, lakini pia Dominika ya Mateso na Dominika ya mwisho wa mwezi huu Machi. Ni Dominika ya kuleta fungu la 10. Naomba niwakumbushe tufanye hivyo ili tuendeleze kuifanya parokia yetu iwe na uhai zaidi kama wanavyofanya parokia zingine. Hilo la kwanza. La pili, pengine mtusamee, Dominika iliyopita hatukusema kitu cha pongezi kwa mwanafamilia moja aliyetuletea viti 10 ambavyo vinakaliwa pale. Mwanafamilia huyu ametufumbua mioyo yetu, ametuonyesha njia. Sio kitu cha kawaida tulichokizoea. Mtu akafanya alivyofanya yeye na familia yake na watoto wake, alafu akatuletea viti 10, viti vipya 10. Sasa pengine ni yeye tu, lakini na mimi je, na wewe na sisi wote tukafanya hivyo, wanafamilia kama 10 tunapata viti 100 na zaidi. Lakini kumbe tunapofanya hivi tunaendelea kupeana moyo wa kulijenga kanisa letu. Kama kiongozi ninampongeza sana mwanafamilia huyu pamoja na familia yake. Kwa kweli sijapewa jina lake, lakini talijua. Naomba tumpongeze sana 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 kwa makofi na vigelegele. Mungu ambariki sana, lakini ametuonyesha njia na sisi basi tutende hivyo. Tumuunge mkono kadiri tutakavyoweza, pengine mwezi ujao na kadhalika na kadhalika. Tuwe na mabadiliko ya namna hiyo. Mungu ambariki sana. Basi nitumie nafasi hii kumkaribisha katibu wa WAWATA Jimbo ili basi naye atamkaribisha Makamu mwenyekiti jimbo, maana huyu makamu mwenyekiti ni mama shujaa, mama shupavu, mama hodari, mama aliyejaa. Nyinyi mtamsikia, mimi namfahamu vizuri sana. Katibu ambaye ni mwenyeji Mama Teresia Sware, karibu ongee machache ulionayo, alafu mkaribishe mgeni wetu. Lakini baadaye Baba Padri atazungumza vizuri katika kumkaribisha mgeni wetu mwandishi wa habari wa Radio Maria Tanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Baba Paroko, sista wetu, wanakwaya na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongereni kwa ibada.
Asante kwako pia.
Basi ninayo furaha ya pekee kwani leo hii tumesali na mgeni kutoka Chemba. Tarehe 28 ya mwezi Februari ulifanyika uchaguzi wa WAWATA ngazi ya jimbo. Tunao viongozi wapya watano. Tunasema wapya kwa sababu hata mimi nayo niona kwa sasa ni mpya. Sishangae kuona mwenyekiti na makamu wake wanatokea Chemba. Mwenyekiti anaitwa Mama Christina Yesaya, yupo leo Kondoa hii, tumemwacha kwenye kanisa kuu kule. Tulikuwa kuanzia misa ile ya kwanza. Na sasa hivi tuko sasa na mwenyekiti msaidizi ambaye ni Mama Teresia Nyoka. Katibu ni mimi ambaye ninaongea na nyinyi, lakini katibu msaidizi anatokea parokia ya Huruvi na yeye ni mpya. Na mweka fedha wetu ni Mama Pieza Zefrina. Hivyo basi, kwa sababu ni uongozi mpya, wameanza kutembelea parokia mbalimbali, wakianzia parokia ya Roho Mtakatifu, lakini wakaona wasituache Bicha. Jamani, ni furaha, si ndio? Nisiseme mengi, mimi naomba nimkaribishe Mama Teresia Nyoka, makamu mwenyekiti wa WAWATA jimbo, ukaribie useme na wakina mama pamoja na uwaka wa parokia teule ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo,
Tutumike na kuwajibika.
Baba Paroko, sista wetu, naona kuna katibu wa jimbo, halmashauri ya walei, mimi namuelewa kwa hivyo, lakini hapa nimemsikia anaitwa mwenyekiti. Na waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kama mlivyosikia, mimi naitwa Teresia Nyoka, lakini ni dokta wa maisha ya watu, sio dokta wa kutibu watu. Ni Dokta Teresia Nyoka, ni dokta wa maisha ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kufika katika hii parokia teule. Kwanza kabisa, baba paroko na mwenyekiti, tunapenda niipongeze kwaya. Hebu tuipigie makofi. Kama nilivyowaambia, mimi ni daktari wa watu, maisha ya watu. Hapa nimeshafanya tafiti nyingi tu nimezipata. Kwanza nimejipongeza kwaya WAWATA juu juu, waka hoi. Tumsifu Yesu Kristo. Piga vigelegele WAWATA. Waka hoi. Sauti ya nne waka yuko, lakini sauti ya nne WAWATA wangapi? Mimi nimewasikiliza wanavyohangaika pale. Mara waimba sauti ya nne, mara ya tatu, mara wanaimba ya kwanza. Kwa kweli tuwapongeze. Na kwaya, yani nawapongeza wakina mama, wana watoto wadogo, wanahangaika na watoto huko, ananyonyesha huko anaimba. Jamani, huo ndo utume. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wajibu wa WAWATA. Kama hujui WAWATA ni nini, ndio. Tumsifu Yesu Kristo. Utume. Jambo la pili ambalo nimeliona, hebu tujipongeze kwa ajili ya watoto. Nawaambia nimekaa kimya, lakini nimechungulia vitu vingi hapa. Watoto. Vigango vingi huwezi kukuta nani? Watoto. Wamasai huwa wanasema boma lisilokuwa na ndama limekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Wamasai hapa, boma lisilokuwa na ndama limekufa. Hao ndio Nini? Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tuna kigango chetu, tupo mahali fulani huko Chemba huko. Kile kigango tunaabudu watu wazee tu, watu wazima kama mimi. Hakuna watoto. Tunalia na Mungu ili watoto waweze kurejea kanisa. Hakuna vijana, hakuna wasichana. Sasa juzi juzi tukawa tunasema hivi, sisi tunaoabudu hapa tukishazeeka kabisa hatuwezi kwenda kanisani. Hii kanisa itakuwa kanisa au litafungwa? Jamani, tuombeane sana. Naomba kina mama mnapokaa kusali, mnamuomba Mama Bikira Maria, vigango vyote vya jimbo la Kondoa tuwapate watoto kama hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwapate watoto kama hawa kwa sababu hawa ndio wanaoendeleza nini? Kanisa letu. Basi niseme yaliyonileta hapa. Mimi nimekuja kuhamasisha mambo ya WAWATA, masuala ya WAWATA. Tunaijua WAWATA jamani? Kwa upendo wa Kristo.
Tutumikie na kuwajibika.
Kwa jinsi nilivyoiona Chemba, naamini hapa tutavua mambo ya WAWATA mazuri kabisa. WAWATA ni wanawake wa Katoliki Tanzania. Na mwanamke kuanzia miaka 14 huyo ni sisi wamama wazee tunatakiwa tuwalee kama huyu binti aliyekuwa anasoma hapa leo. Nimesoma vitu vingi. Huyu binti aliyekuwa anasoma neno leo, taipu hii ya mabinti hao inabidi wao waanzishe WAWATA ya chipukizi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninaomba viongozi wa mahali hapa waweze kuwakusanya wadada kama hawa, waanzishe WAWATA ya kwao na tuanze kuwalea. Tumsifu Yesu Kristo. Tuanze kuwalea. Maana hata Biblia inasema wanawake wazee wawafundishe wanawake vijana namna ya kuishi kitakatifu. Si ndio jamani? Ndivyo inavyotakiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi WAWATA kazi yake ni kuwaunganisha wanawake wa Katoliki Tanzania. Kuwaunganisha, tuungane wote kuanzia jumuiya, parokia, sijui kigango, parokia, jimbo, taifa na duniani. Na dunia. Tukiwa kama viongozi tunaweza tukafanya mawasiliano na dunia. Sisi watu wa hapa tukawasiliana na WAWATA labda wa Uingereza, labda WAWATA na wa Ujerumani. Lazima tuwe kitu kimoja. Vile vile tunawahamasisha wanawake ili waweze kushirikiana na waamini wote katika kujenga familia bora. Ndio maana nikasema ninasifu kuwaona watoto. Sisi akina mama tunabidi tujenge familia zilizo bora. Alafu kuwatia moyo wanawake wa Katoliki katika kujiendeleza na kutambua hadhi yao kama wanawake katika kanisa ili waweze kutimiza wajibu wao kikamilifu kama waumini wote wanavyotakiwa. Hapa nimeona wanawake wanajitahidi. Wanajitahidi kwaya. Unajua kanisa kama halina kwaya, misa haiendi. Kweli si kweli? Kweli. Kama hakuna kwaya misa haiendi. Lakini ninamshukuru Mungu, WAWATA wamekuwa mfano. WAWATA wamekuwa mfano. Lazima tujitambue sisi ni wanawake. Jamani, si mnamwona Mama Samia anavyokoroga, anavyoshughulika. Yaani sasa hivi nikimwangalia anavyojiandaa ili kuwa rais tena, yaani hakubali kuachia. Hakubali kuachia, anang'ang'ana. Na sisi tuhangaike hivyo katika kumtukuza nani? Tung'ang'ane kumtafuta huyu Mungu mpaka siku nakufa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wajibu wa WAWATA ni nini? Katika katiba yetu inasema wajibu wa WAWATA wa kwanza ni lazima kufundishwa na kufundisha dini. Tumsifu Yesu Kristo. Kufundishwa na kufundisha dini. Tuijue dini yetu hii ya Katoliki ikoje, tunaishije. Si tumetembelea jumuiya nyingi. Ukiangalia jumuiya zingine, kwa kweli watu wamebatizwa, wamepata komunyo ya kwanza, wamepata kipaimara, lakini Ukatoliki hawaujui kabisa. Hawaujui Ukatoliki ni nini. Kwa hiyo tunahitaji kufundishana sisi akina mama. Tukishajua sisi akina mama, Hawa wamepona. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa watakuwa Wakristo wazuri. Kwa nini akina mama? Kwa sababu muda mrefu sana tunakaa na watoto. Wa baba mara nyingi hawakai na watoto, ni sisi akina mama tunakaa na watoto. Kwa hiyo tutumie muda mwingi kufundishwa na kufundishana. Kwa hiyo tukiita semina wanawake wabicha Wakatoliki, kuna semina, tufike. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tuhudhurie hizo semina, tufundishane. Na wajibu mwingine wanasema wewe mwanamke ujielimishe na uwaelimishe watu. Tumsifu Yesu Kristo. Jielimishe wewe mama, alafu waelimishe watu wengine. Na sisi tumeweka mkakati katika miaka yetu mitatu kwamba tutaweka semina mbalimbali za kumwendeleza mwanamke, za kumpatia kipato nani mwanamke. Tutafundishana masuala ya kilimo bora, mifugo, ujasiriamali, maisha ya ndoa, semina nyingi, yaani nyingi. Na hatutatoa walimu kutoka mbali. Sisi jimbo la Kondoa tunasema hatutatoa walimu kutoka mbali, bali tutawatafuta huko huko kwenye vigango na parokia, tutafundishana sisi kwa sisi. Kwani tutalipana tena? Si tunapeana ugali wa saa 6? Hebu tupige makofi kwa Mungu. Ugali wa saa 6. Tufundishane haya maisha ya ndoa yakoje. Hebu jamani, tokeni muone vituko kuhusu kilimo na mifugo. Mimi mwenyewe ni mwalimu wa kilimo na mifugo, nitafundisha. Hiyo wala msiwe na wasiwasi. Ujasiriamali tutatafuta huko huko vigangoni na kwenye jumuiya, tufundishane ujasiriamali ili wanawake tuwe na nini? Pesa. Tukiambiwa twendeni kwenye ziara Dodoma, huna wasiwasi, unachukua hela yako, unalipa, unaenda zako wapi? Dodoma. Sio useme jamani nichangieni. Tufundishane kilimo. Mama uwe na matunda, otesha mapapai. Yakikaa miezi 8 mapapai yako yanaanza kuiva. Raha sio raha? Hutakuwa na pesa, utakuwa nazo. Miezi 8. Leo mimi nimepanda mapapai mwezi Januari, sasa hivi yanazaa pale nyumbani kwangu. Hiyo elimu nataka niieneze jimbo zima. Naona mama wanaongoza, wanakonyezana, wanafikiria uongo. Njoo Chemba, nitakuonyesha. Nitakupeleka shambani kwangu. Nimeotesha Januari, sasa hivi vimetoka nini? Vitoto. Mpaka mwezi wa 9 mimi nitaanza kuuza mapapai. Nitashindwa kutoa sadaka? Si ndio? Hiyo elimu nitaifundisha. Nitaifundisha. Mimi mwenyewe nitasimama kuifundisha tena kwa practical. Yaani kabisa shambani. Tunakaa darasani alafu tunaenda wapi? Ili Kondoa sisi Kondoa tunaambiwa ni wadhaifu, lakini watashangaa. Taifa litajifunza katika kutoka jimbo la nini? La Kondoa, wataona. Na wahakikishia wataona. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tuwe imara katika kujitoa. Sawa jamani? Tunatakiwa tutoe ada shilingi 2000 na si ndio eh? Alafu kuna pesa tunadaiwa taifa shilingi 50,000 kila jumuiya. Kila, sio kila mama, kila jumuiya WAWATA watoe shilingi 50,000 na shilingi 2,500. Sasa tunataka awamu hii tuwe wawazi. Hatutaki mama aanze kufikiri fikiri, hii 2,000 yangu na 500 inafanya nini? Hizi 50,000 tumepeleka zimeenda wapi? Tutatoa fomu akina mama. Tumsifu Yesu Kristo. Hizi fomu tutazileta huko kwenye maparokia. Unaandika jina lako na sahihi yako na namba yako ya simu. Ukisha andika unatoa 1,200 yako na 500. Mkishamalizana huko kwenye jumuiya, hiyo fomu ilete parokiani, si ndio eh? Ikishafika parokiani inaenda wapi? Jimboni. Sisi tutatoa photocopy ya ile fomu yako, itarudi hapa na nyingine iende kwenye jumuiya, ili mama ajue pesa yake ipo inatumika. Tumsifu Yesu Kristo. Tunataka tuwe wawazi. Kila parokia tutafungua faili.
Mambo yenu yote ya parokia yatakaa kwenye faili. Ukiwa na swali lolote kuhusu WAWATA, njoo jimboni, njoo parokia. Tumsifu Yesu Kristo. Ili tunataka tuende mbele. Kondoa sio kisiwa. Hebu tuendane na wenzetu. Madeni tunayodaiwa yaishe yote kama wenzetu walivyoweza. Wenzetu wana macho mawili kama sisi, wana mdomo huu, wana masikio, mikono, miguu. Kwa nini sisi tusiweze? Shida yetu ni nini? Wanalima na sisi tunafanyaje? Wanafuga na sisi. Basi tuendelee, ninawaomba sana tuendelee kuendana na taifa linavyosema. Kuna mambo mengi yapo tutafundishana tutakapoitana. Wakina mama mko tayari? Tuko tayari. Tukiwaita kuja kwenye semina mtakuja? Mmesema mbele ya paroko. Paroko ndio mshauri wa WAWATA. Tumsifu Yesu Kristo. Paroko ndio mshauri wa. Kwa hiyo mkiambiwa WAWATA bakini, nyinyi mnatoka nje, mnamdharau paroko, sio huyu kiongozi. La mwisho, ninawashukuru viongozi ambao walibeba hili gurudumu mpaka hapa tulipofikia. Wamefanya kazi yao. Kazi yao nzuri tutaibeba na tutaanzia hapa. Tuendelee mbele. Kwanza tuwapigie makofi wale ambao walikuwa wamebeba hili gurudumu. Yeah. Sasa mwaka huu jamani, kweli nitakusahau. Naomba wanakondoa tutoke, wamama tutoke. Nilikuwa naangalia kwenye TV, kuna mama mmoja walikuwa wanasema, wanaelezana kipindi cha wanawake. Anasema kina mama msikae ndani kama utumbo huko tumboni. Msikae ndani kama waume zetu siku hizi wameelimika. Kuna mwanamume kweli anayekataa mama asiende kwenye masuala ya WAWATA au kwenda kwenye ziara? Wako wanaume wa siku hizi tena? Hakuna. Kwa hiyo tusikae ndani kama utumbo, tutoke nje. Mwezi wa 6 kuna ziara. Tunatakiwa tuende Dodoma. Tunapambana ili waweze kutuambia tuchangie kitu gani. Tunaomba. Bicha tunataka kina mama watoke hapa. Watakuwepo? Wapo? Piga makofi. Asante. Yaani wenzetu tulienda kwenye sherehe ya Jubilee miaka 50. Arusha wameenda na mabasi 5 wanawake wametoka. Kuna wale wa Matengo kule Mbinga kule. Unajua Mbinga ni mbali. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni mwema. Kuna wa Matengo wametoka kule wameenda kwenye sherehe, wana mabasi mawili mbali. Alafu mtu anajilipia mwenyewe, anajilipia mwenyewe, ndio utume. Unaona? Nahitaji Bicha wa mama watoke. Hii Kondoa na Bicha hata mtoke na mabasi matatu. Tumsifu Yesu Kristo. Na huku kwingine tutahimiza ili waseme wale Kondoa watokaji washangae sasa Bartolomayo kipofu amekuwa anaona. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu kuna sherehe ya kupakwa mafuta, ya kubariki mafuta. Jamani, si mnajua kazi yetu akina mama, lazima tuwatuze makuhani. Tujiandae. Sasa tutawaelimisha tunatakiwa kufanya nini. Tutaleta hiyo ripoti mara moja. Leo hii tukimaliza misa hiyo tunaingia kikao. Ndio tunaanza kazi. Manake tuna wiki mbili tu tangu tumepokea nini ofisi. Kwa hiyo tutakuwa kikao tunapanga mafuta itakuwaje, Dodoma tutafanyaje, na ninyi mtusaidie. Tukiwaletea taarifa basi mfurahi, mtupokee, tuwe pamoja, tushangilie kumtumikia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu sikukuu ya WAWATA kila mwaka itakuwa tarehe 1 Septemba. Tarehe 1 mwezi wa 9. Inabidi kujiandaa tusherehekee. Si mmeona tumevaa hivi vitu? Lazima ununue hiyo. Hiyo siku hiyo wote tuwe tunang'ara, tumevaa nini? WAWATA. Tumsifu Yesu Kristo. Lingine nini katibu? Utoto. Kuna hii sherehe ya utoto hii sasa hivi. Jamani, tumeisikia? Tanzania nzima wanakuja hapa Kondoa. Tanzania nzima. Tusizubai. Yaani si tuchangamke kuliko hao wanao kuja. Sio wageni waje wachangamke, sisi tumezubaa. Utoto tunaenda kukaa kikao, tutawapeni taarifa. Sawa jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Nataka WAWATA wameongea leo, mwaka huu nataka tukio lote la kitaifa kwa WAWATA tuwe super. Sawa sawa. Mimi sitaki kusikia kwamba sijui Kondoa sijui imekuwaje. Hatuna uwezo kabisa. Mama ameonyesha kwamba kuna uwezo. Sawa sawa ndugu zangu. Lakini mpaka hapo tumefika mwisho. Sawa sawa. Basi tusimame. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Kwaresima ni kipindi cha toba, cha kufunga na kuomboleza. Kwaresima ni kipindi cha toba, cha kufunga na kuomboleza. Oh, tumrudie Mungu, tuzitafakari njia zetu, tuwe wasafi mwili na roho. Oh, tumrudie Mungu, tuzitafakari njia zetu, tuwe wasafi mwili na roho. Mama Kanisa ameandaa kipindi, Kwaresima ni mwezi wa toba. Mama Kanisa ameandaa kipindi, Kwaresima ni mwezi wa toba. Oh, tumrudie Mungu, tuzitafakari njia zetu, tuwe wasafi mwili na roho. Oh, tumrudie Mungu, tuzitafakari njia zetu, tuwe wasafi mwili na roho. Tufunge sote na kuomboleza, Kwaresima ni mwezi wa toba. Oh, tumrudie Mungu, tuzitafakari njia zetu, tuwe wasafi mwili na roho. Oh, tumrudie Mungu, tuzitafakari njia zetu, tuwe wasafi mwili na roho.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kanisa.